Sauda.
Abe. Mina, asubuhi yote unafanya mambo kama haya, alafu huyu mpangaji hajakuona? Mambo kama haya wenzako wanafanyaga usiku, tena kwa usiri mkubwa. Hebu tu wala kabla huyu mpangaji hajaamka.
Maamuzi hayo ningefanya toka jana usiku. Na nimeamua kuacha ili na wewe ujionee.
Hivi ina maana ulifanya usiku kwa lengo kukikucha tu nijionee au?
Hapana, mimi nilisikia tu sauti ya mdondoko wa kitu, lakini nilivyotoka nje sikupata bahati ya kumuona alifanya tukio hili.
Hivi hayo maelezo unayonipa, laiti kama angekuwa mtu mwingine, hivi unafikiri angekuelewa kweli?
Na ndio maana nikaacha ili na wewe ujionee. Sauda, mimi na wewe ni wapangaji wa muda mrefu. Ulishawahi kuona wapi tukio kama hili likitokea?
Subiri. Odi.
Karibu.
Samani, tuna maongezi na wewe.
Samahani dada kwa usumbufu. Hapa kuna tatizo limetokea. Na sisi wote ni wapangaji. Japokuwa wewe mwenzetu sio wa muda mrefu. Una wiki tu toka uhamie. Na hatuna maana ya kuwa wewe ndio umefanya. Ila tumeamua tukushirikishe. Sawa, nawasikiliza.
Dada sikiliza. Hizi nazi zimevunja mlangoni kwa Mina. Na aliyevunja wala hatumjui. Na hatujui ana malengo gani. Kwa hiyo tumekuja hapa tuulizane. Kabla hatujachukua maamuzi, tusije tukalaumiana.
Kwa upande wangu sijui chochote. Mnaweza mkafanya tu.
Halo. Mzee. Tumekuta nazi mlangoni kwa Mina. Na hapa tumeulizana maswali lakini majibu yaliyopatikana hakuna mtu yoyote ambaye amefanya hili swala. Sasa labda kwa upande wangu mzee, labda nikuulize. Yawezekana inaweza kawa mazindiko ya nyumba yako.
Ulishawahi kuona wapi zindiko likawa nazi? Kikubwa kinachotakiwa ulizaneni wenyewe kwa wenyewe, halafu mjue.
Sawa baba, nimekuelewa.
Naweza nikaenda? Sawa. Chochote kitachotokea tutakujulisha. Dada. Samahani. Una tatizo lolote kwenye sura yako? Hapana, sina tatizo. Maana haiwezekani. Sisi wote wanawake wenzio hatujawahi kuiona sura yako.
Mina, hayo ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Na ukizingatia kodi hadaiwi. Na kuhusu umeme wala hatumii. Yaani hilo la usafi, yeye ndio wa kwanza kuamka kuliko hata sisi zamu zetu.
Haya, nenda. Hebu tuliangalie hili kwanza.
Mimi naona hapa ufikirie mara mbili mbili. Yawezekana kuna mtu nyuma umegombana naye. Mimi nakujua wewe jinsi ulivyo. Una mambo mengi sana.
Sauda, mimi nigombane na nani?
Sishindi vijiweni wala vibarazani. Muda wote nipo na wewe. Haya, nigombane na wewe kwa lipi?
Haya. Jamani, pole kwa kukuchelewesha.
Mbona umetumia muda mrefu sana? Ingawa kuna maagizo natakiwa nikupe. Ile pesa uliyotaka nimekuachia juu ya meza.
Sawa. Ila kuna tatizo limejitokeza kwa Mina. Kwa hiyo kirudi tutakuja kuongea.
Usijali mke wangu, nakupenda.
Asante.
Bye.
Aya, kwa heri.
Za muda huu
Salama. Nimekusubiri sana. Wapi tena ulipitia?
mpenzi, au umesahau kuna jambo umeniambia nikafuatilia, lakini
Ndio muda wote huo.
usiniulize maswali mengine nje. Twende ndani tukaongee.
Shemeji upo?
Nipo, nitaenda wapi mie?
Aya.
Naona mmepata mpangaji mpya.
Ah, wewe acha tu. Tuachane nayo. Vipi lakini kuhusu lile swala? Mbona limechukua muda mrefu sana?
Kiukweli madalali ndio wanalikwamisha hili jambo, kwa sababu kiasi wanachokitaja ni kidogo sana, na ukilinganisha nyumba yangu ina thamani kubwa sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nachokiomba, naomba uvumilie,
Sawa. Lakini mimi nimeshachoka kuishi maisha ya kupanga. Nakutana na changamoto mpaka basi.
usijali, hilo nalo litapita.
Sawa. Leo si upo.
Niende wapi mie? Wewe niandalie mambo yangu tu.
Ni mara ngapi nakwambia tabia yako ya kuja bila taarifa?
Mina, wewe tumeshakubaliana kwa Ijumaa nije. Sasa tatizo liko wapi hapo?
Ungenipigia hata simu.
Kwanza unajua kilichonileta.
Sawa. Ongea basi haraka haraka. Maana hapa yenyewe nina safari, mamangu mdogo anaumwa. Nikirudi nitakupigia.
Kwa hiyo unataka kuniambia niondoke hata ule mzigo wa kodi nirudi nao, si ndio?
Hamna, niachie.
Okay, fresh. Sio kutumia.
Sawa. Basi baadaye.
Kwa hiyo si tungeenda hata ndani kidogo tupumzike tuongee.
Meja, hebu kwa muelewe, nimekwambia nina haraka, mama anaumwa kule.
Chumba.
Hivi ujue una hatari sana wewe. Ila ipo siku utakuja kujichanganya. Hata wewe puto utamkosa. Yaani mwanamume yuko ndani, alafu unamleta mwanamume mwingine. Hivi una akili kweli wewe?
Siku Putu akija kujua, hata lengo la kuuza nyumba yake ndugu yangu ataghairi.
Vipi tena?
Sawa, nimekuelewa. Ameangusha vyombo vyake bahati mbaya.
Yaani nimekaa ndani najua chakula kimeiva, kumbe ndo kwanza unaanza kuchambua.
Bwana, sasa hivi unakula.
Ah.
Mina. Mina. Pole ndugu yangu. Samahani, naomba unisaidie chumvi.
Mbona siku sana? Alafu kingine usiseme chumvi. Sema mkubwa wa jiko, vibaya kusema chumvi usiku.
Ngoja nirekebishe kauli. Mkubwa wa jiko. Yaani nimesahau kabisa. Alafu najua mume wangu anapenda sana chumvi nyingi katika chakula. Yaani nimeenda dukani, nimesahau kabisa hata kununua. Nisamee shoga yangu.
Haya, usijali.
Haya. Hii inatosha. Niongeze hebu kidogo. Haya, asante.
Haya, usiku mwema.
Mina. We Mina we. Hivi ni vitu gani naviona asubuhi asubuhi? Ina maana umeshindwa kufanya vitu vyako kwa siri? Unaamua kuvionyesha kwa dhahiri?
Mimi siwezi kufanya vitu kama hivi. Na ndio maana nikakwambia nyumba za kupanga zina changamoto. Na hii sio mara ya kwanza. Jana ilikuwa nazi hizo hapo, tena nimeacha kama ushahidi.
Mlijaribu kuulizana kabla ili kutokea?
Ndio, namna aliyekubali. Shemeji,
Naam.
naomba nitie Sauda.
Vipi lakini kuna usalama?
Naomba nitie. Hiki sio kigeni machoni mwako. Hivi Sauda, nina baya gani nilokufanyia mpaka unifanyie haya? Au kosa langu liko wapi? Ikiwa jana nimekupa chumvi kwa wema tu? Eh? Tena jana umeona haikutosha mpaka leo hii umekuja kunifanyia haya kwa sababu jana sikukugea nazi kwa mikono yangu, si ndio?
Mina. Hivyo ubaya nikufanyie leo? Mimi na wewe tumeishi miaka mingapi katika hii nyumba? Kipi hasa kimeongezeka kwako mpaka mimi nikufanyie hivyo?
Jana chumvi nilimpa nani? Narudia tena. Jana usiku chumvi nilimpa nani?
Sijaelewa. Inamaanisha mimi ndo nimefanya?
Nimekuuliza swali.
Ndio umenipa. Lakini haimaanishi kuwa ndo hivi.
Sasa naomba nisikilize. Nisikilize kwa makini. Naomba toa takataka zako na uache kunifuatilia. Maana naona tu unanionea wivu kwa mambo yangu na kushirikisha. Tena unikome kenge wewe.
Mina. Naona umefika mbali. Yaani nakujua wewe kama shilingi. Sijui umenielewa?
Na nikiamua kuugeuza hapa patakuwa hapafai.
Umgeuze nani kahaba mkubwa wewe?
Wewe hapo.
Unata
Tulia.
Hebu acheni
Niache, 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 niache,
mjinga nini wewe?
wewe.
niache, niache.
Yaani unifanyie mambo ya kijinga afu na kuangalia tu.
Unamwona?
Acha pumbavu,
Unamwona?
Nionyeshe kidole.
acha pumbavu wewe. Hivi ni hamna akili nyie? Ikitokea kama sisi hatupo hapa, si mtauana? Kinachotakiwa ni nyinyi kutafuta ufumbuzi wa hili jambo, lakini sio kuvurugana kama hivi. Hebu nisikizeni kwa makini. Hivi mnatuonesha picha gani mimi na mwenzangu hapa? Eh? Nyinyi ni watu wazima. Mnafurahisha watu ili mtapata nini? Kaeni msuluhishe, mtapata mwafaka.
Yeye angeongea kiustaarabu na sio kunitukana mimi.
Sikilizeni nyinyi wanawake wawili, mnaifanana vimo, rangi, lakini pia nyinyi ni majirani. Isitoshe ni marafiki. Kwa hapa mlipofikia, sidhani kama mnaweza kuelewana. Wewe ingia ndani. Toka!
Uchokosea wewe haukupaswa kupandisha hasira.
Isingewezekana kwa sababu hii si mara ya kwanza. Na wewe tayari ulishanibadilikia.
Ah, sawa. Tafuteni suluhu, ikishindikana tutalimeza sio ni wanaume.
Inawezekana vipi kutugombanisha kitu ambacho tukijui? Halafu mimi kwa nini amejiamini kunitukana mbele ya mume wangu jamani? Yaani ikiwa najua uchafu wake wote kuanzia Puto hadi wengine. Kwa nini asingeniita tu kistaarabu? Tukiwa mimi na yeye tu, mbona mimi ningemuelewa?
Sina haja ya kukuelezea tena. Itakuwa narudia tu. Na hii ni mara ya pili. Haiwezekani wewe kwenye matatizo niwe mwenyewe alafu kwenye mahusiano tu yote. Haiwezi kuwa mahusiano mazuri ikiwa hilo ni jukumu dogo sana kwako kama mganga kuligundua.
Hujakosea, ila kwa sasa nina haraka, naenda Mkuranga kumhudumia mgonjwa. Nitapita hapo, ila sitokaa.
Sawa, hilo ndo nilokuwa nalisubiri.
Samani, nakuomba kidogo. Unajua nimekaa nimefikiria, naona mambo yanazidi kuwa makubwa.
Kuna tatizo gani kwani? Ikiwa kila kitu nimewachia na mkasema kuwa kuna maamuzi mnatakiwa myafanye.
Ni kweli, lakini hatuwezi kufanya chochote. Sina maelewano mazuri na mwenzangu.
Kwa hiyo ulichonitia hapa ni nini hasa?
Kikubwa nilichokuitia hapa, nilikuwa nahitaji suluhu baina yangu mimi na mwenzangu, na kuhusu lile jambo ambalo tumelishindwa tuweze kulifanikisha.
Kwa hiyo unahitaji nikakuitie?
Sio kuniitia tu, Nahitaji na wewe pia uwepo.
Nikusaidie nini? Sauda, naomba kufanya maongezi na wewe.
Unajua, nimekaa nimefikiria, nimeona ugomvi hauna hata maana. Ukizingatia sisi ni watu wazima, haina sababu ya mimi na wewe kutupiana maneno. Alafu hili jambo lenyewe hatulijui mwanzo wala mwisho wake. Naona hatuleti picha nzuri kwa mwenzetu. Mina, nilipokukosea naomba unisamehe, na uliponikosea mimi nishakusamehe. Mimi naona kama tugange yajayo, rafiki yangu. Yapo mengi ya kufanya mbele.
Najua kwenye hii dunia hakuna mwanadamu aliyekamilika, na ndio maana kuna muda kila mtu anatubu dhambi zake kwa imani yake na Mwenyezi Mungu anawasamehe. Kwa hiyo mimi ninachoomba, sameheaneni mkiwa kama binadamu. Kuna leo na kesho. Leo mpo, kesho hampo. Kwa sameheaneni mkiwa hai. Sawa, mimi kwa upande wangu sina shida, ila kikubwa inatakiwa tujadili hili jambo ambalo lililotokea.
Asante sana rafiki yangu. Mimi nadhani hapo hamna mjadala, ni kumwita mganga tu.
Kuhusu hilo wala haina hata shida, shoga yangu. Mganga tayari nimeshampigia simu na hivi tunavyoongea inawezekana yuko njiani anakuja.
Oh, basi sawa, tunamsubiri.
Ila dada, samahani, nahisi kama kuna mtu umefanana naye sauti.
Habari zenu.
Salama.
Kama nilivyokuambia, zile nazi zilikuwa za jana. Haya maganda ya mayai pamoja na chumvi vilikuwa jana kuamkia leo.
Ili tatizo unaoliona sio dogo kama unavyofikiria. Sasa yanipasa niende nikakutazamie kwanza, alafu kisha takujuza dawa gani utumie kumwaga na dawa gani utumie kuoga.
Sasa kwa nini usingenifanyia mimi jambo langu afu ndio ukaondoka?
Tatizo lako unakuwa na haraka sana. Sasa nimekwambia kwamba na safari inaelekea Mkuranga, napita tu mara moja.
Sawa, nitafanyaje sasa? Maana na ukianza na hao wagonjwa wako.
Punguza wivu.
Haya.
Aya, kwa elimu jamani.
Kama mlivyosikia, sina haja ya kurudia tena. Kikubwa tu inabidi tuwe na subira. Na yule ndo mganga wangu ambaye mimi namtegemea kweli kweli.
Mimi naona sawa, tusubiri majibu. Au una cha kuongezea shoga yangu?
Hapana.
Taila wako huyo.
Sasa hizi jamani,
Salama.
We Meja,
utanikuta ndani.
mbona unataka kuingia ndani ikiwa mwenye chumba umeniacha nje? Eh? Alafu wewe taarifa uzingatie. Ni mara ngapi huwa nakwambia ukija unipe taarifa au unapenda niwe narudia tu?
Sasa ina maana hata kuleta chakula nitoe taarifa jamani? Alafu siku hizi mbona umekuwa na vipingamizi kiasi hiki rafiki? Hebu
Ah, we Meja, we Meja. Inavyoonekana huyu shoga yako anaishi kwa ajili ya wanaume.
Au itakuwa nakosea?
Haswa hicho anachokifikiria kiko sahihi. Hivi unavyomuona hapo anategemea nini unavyofikiri?
Sasa kwa nini asichague mmoja kati ya hao wanaoingia na kutoka kawa kudumu?
Hilo halitowezekana kwake. Maanake haya ndio maisha yake ambayo amejichagulia.
Na ulijaribu kukaa naye hata siku moja ukamshauri? Na mbona umetulia kwenye ndoa yako?
Ndugu yangu, kumshauri mtu sio kazi. Je, yule ambaye unamshauri yuko tayari kushaurika?
Unajua vitu vya mimi na wewe sitaki wale watu wavijue.
Hiyo tabia imeanza lini? Kwa sababu hakuna mpangaji mpya zaidi ya yule mwenye nikabu. Na kama angelikuwa mpangaji wa kiume basi mimi ningemtilia shaka.
Hakuna kitu kama hiko. Wewe mwenyewe unajua vizuri tu.
Sawa, mimi sina muda wa kupoteza. Nimekuletea chips yai sababu nimetoroka kazini mara moja. Kwa hiyo acha niwahi nikaendelee na majukumu yangu. Sawa.
Haya, asante.
Hivi unaweza kuniambia ndani kuna nani?
Ndani kuna nani? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Shemeji, shemeji.
Vipi?
Mimi naenda sokoni, kaniambia nimfungie mlango wake.
Haya, baadaye.
Ah.
Usinifanye mimi mjinga, unanielewa wewe? Ina maana huyo aliyetuma meseji kabuni tu. Na isitoshe hii meseji imetumwa muda huu huu.
Ogopa sana maneno ya kuambiwa. Ni bora hata ujithibitishie. Na umefanya maana sana ulivyokuja. Kwa hiyo unavyoona humu ndani kuna mtu yote alomkuta? Eh? Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sikia. Hata ungekuwa ni wewe kwa hii meseji usingelifumbia macho. Dalali atanipigia simu baadaye. Nishaongea naye kila kitu. Mimi napumzika.
Haya, tuachane nayo mke wangu. Vipi jambo lenu wewe na mimi na mmefikia wapi?
Kiukweli niliona sio vizuri tulichokifanya. Kwa hiyo nikakaa na mwenzangu tukafanya mazungumzo, lakini nashukuru Mungu tumeshaelewana.
Na kuhusu wale mambo ya ajabu yaliyotokea mlangoni kwake?
Na kuhusu hilo, mimi nalimuita mtaalamu na alifanya kazi yake pale, kwa hiyo tunasubiri majibu tu kutoka kwake.
Nimefurahi sana. Hivyo ndivyo watu wanavyoishi. Alafu msipende kuikaribisha migogoro isiyokuwa na lazima. Kizingatia nyinyi ni ndugu, marafiki. Unajua sasa hivi rafiki yako ndo ndugu yako. Sawa? Unatakiwa muishi kwa amani na upendo, mshirikiane. Sasa nyinyi mkiwa mnagombana, hata sisi wanaume zenu kiukweli mnatuweka katika hali ngumu sana, kwa sababu nyinyi hampatani, alafu sisi tunapatana. Muone ni mtihani.
Ni kweli mume wangu anachokisema, ugomvi sio mzuri, ila sisi wanawake Mungu ndo ametuumba hivyo. Kwa haya yanatokea. Nimekuelewa mume wangu.
Ya chakula kitamu. Najua kupika mwanamke.
Vipi?
Naomba niambie ukweli au usinione kukanyaga tena hapa. Tena siwezi kuishi na mwanamke ambaye hana shukurani. Hivyo mwanamke una nini? Najitahidi kuacha vitu vingi kwa sababu yako wewe, lakini vyote uvioni. Wewe una nini wewe mwanamke wewe? Hivi una nini wewe? Eh? Jana umeniambia kwamba niachane na maneno ya kuambiwa. Hii message imefuata nini kwenye simu yako? Na ikijitambulisha kwamba wewe ni mpenzi wake na amechelewa kukupa majibu ya matatizo ya kishirikina ambayo ameyaona.
Naomba nipe muda nijielezee.
Nikupe muda gani mpumbavu wewe? Eh? Wewe mwanamke una akili wewe? Ufai. Kenge wewe.
Puto.
Wewe ni nani?
Muda sio mrefu utanijua.
Mke wangu. Mke wangu. Posa.
Posa.
Posa. Mke wangu. Posa. Posa.
Posa amka. Posa. Posa amka.
Hebu fanya haraka kaite bajaji. Mke wangu. Hebu amka tuongee aishe.
Halo. Posa ameanguka ghafla hapa nyumbani kwangu.
Ilikuwaje?
Hata mwenyewe nashindwa kuelewa, maana tulikuwa tunaongea tu ndio hilo tukio limetokea. Na tumeagiza bajaji ili tumpeleke hospitali.
Sihitaji mumpeleke kokote hadi mimi nitakapofika.
Baba. Halo? Baba.
Puto, vipi tena? Nini kimetokea? Na huyu ni nani?
Mke wangu.
Mke wako?
Fanyeni haraka, bajaji ishafika.
Baba amesema msimpeleke kokote mpaka atakapofika mwenyewe.
Hivyo kweli una akili wewe? Mke wangu amepata matatizo. Tena nisiyoyajua, afu unaniambia nisubiri.
Kwani talaka inaachanisha ndoa au inadumisha mapenzi?
Unawezaje kuongea kauli hiyo wakati huu? Mpumbavu nini?
Puto! Hasira za nini katika swala kama hili? Kama baba yake ameshasema, wewe ni nani hadi upinge? Na isitoshe, kumbe mke mwenyewe ulishamwacha.
Hata kama hakupaswa kuongea ushenzi kama huu.
Nakuomba tuangalie swala hili kwanza la mgonjwa. Hayo mengine yatafuata.
Samahani kwa usumbufu kakaangu, kuna tatizo limejitokeza kwa hatuwezi tena kumpeleka mgonjwa hospitali.
Ah. Sawa, bila samani.
Kwa hili lililotokea, wewe haujui wala mimi sijui. Na siku zote neno la mkubwa ni dawa. Haujui baba yake anamaanisha nini au ana maana gani. Cha msingi tumchukue tumuingize ndani.
Wewe mbona ueleweki? Nakupigia simu haupokei, natuma message haujibu. Manake nini sasa?
Wewe na usitake kunichanganya. Umenielewa? Ukiona mtu akupokelei simu ujue uko bize na mambo yake. Tena nisikilize. Mimi siwezi kukaa na minywele wakati viwembe na viona. Haya, unasemaje?
Naona unakofika ni pabaya. Tambua kuwa mimi natoa hela yangu ya kula kila itopo leo kwa ajili yako. Na mwisho wa yote nimekulipia kodi wewe mwanamke. Na kama ulikuwa unipendi, si bora ungeniambia mapema kuliko kunipotezea muda wangu mimi.
Haya, ndio nakwambia sasa. Sikutaki.
Unasemaje? Kumbe wewe haunijui. Unanichukulia mimi ni wakuja, si ndio? Sasa nachukua kila kilichokuwa changu.
Wewe! Hivi mbona huna heshima katika nyumba za watu wewe?
Kaka, unijui sikujui. Kaa mbali na hili swala, usiingilie mapenzi ya watu.
Hivi unapata ujasiri upi wa kuongea maneno kama hayo? Ikiwa unajua huyu unaongea naye hajakutambulisha kuwa mimi ni nani.
Ni utambulisho gani zaidi ya wewe kuwa baba mwenye nyumba? Na kama kodi mimi nilishamlipia huyo, labda uwe mzoa matakataka. Na hisi ndo sijatoa hiyo.
Unasemaje wewe?
Niache, niachie, niachie.
Unasemaje?
Kuta! Hivi sura ya haya umeiweka wapi? Na kuuliza wewe, sura ya haya umeiweka wapi? Haikutosha, licha ya kuwachanganya kimahusiano aliyekuwa mkeo na mdogo wake. Ha? Leo hii unapata wapi ujasiri na ushababi wa kumsukuma kijana wa watu? Mina, yuko wapi dadako?
Yupo chumbani kwake.
Ina maana amepanga hapa?
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Sikutegemea kama utakuwa ni mchafu kiasi hicho wewe mwanamke. Sasa kuanzia leo usinipigie simu wala usinitafute kwa namna yoyote ile. Shenzi wewe.
Mzee, kwa nini tusimpeleke hospitali? Kwa sababu wale ni matabibu, wanaweza kugundua hili tatizo kwa haraka zaidi.
Unaongea hivyo wewe kama nani? Na kuuliza unaongea hivyo wewe kama nani? Mimi ndio nitakayeamua kila kitu na sio wewe. Huhusiki kwa chochote kile. Sihitaji apelekwe hospitali au kwenye tiba yoyote ile. Hata marehemu mke wangu kifo chake kilianza kama hivi. Nadhani umenielewa.
Nimekosea nini mimi? Eh?
Licha ya kusababisha talaka kwa mwenzio, umeona haikutosha, umemtafutia matatizo mengine. Hivi wewe mbona una roho mbaya kiasi hiki? Tulikuacha ufanye malaya wako, umeona haijatosha, bado unatuingilia
Lakini dada, mbona kila kitu mnanionea mimi tu? Mnanihukumu mimi, nimefanya nini sasa?
Unakwenda wapi? Ina maana huko unakokwenda ndio kuna muhimu zaidi kuliko huyu aliyolala hapa. Eh? Kumbuka, hawa wanayogombana ni ndugu. Wewe ni mtu baki tu na huna uwezo wa kusaidia chochote kile.
kwa sababu ya makosa yako. Na nikwambie tu, sababu ya mimi na wewe ni ndugu. Isingekuwa hivyo, kitu ningekufanya usingekuja kunisahau maisha yako yote.
Ah, shemeji.
Wa ushemeji umetoka wapi? Mimi na wewe ushemeji ulishakufa. Kuanzia sasa na kuona sawa na huyu malaya mwenzio, na hili neno halipingiki.
Mina, nahitaji Posa apone haraka sana. Na maanisha haraka iwezekanavyo kuanzia sasa. La sivyo, kama mlivyokuja kutoka katika tumbo la mama yenu marehemu mke wangu Asnati binti Juma, ndivyo vivyo hivyo mtakavyoondoka duniani.
Baba,
Na ili Posa apone, ni lazima huyu mwamba lazima afe. Ni lazima.
Baba, huko umefika mbali sana babangu. Sawa, yale mayai, nazi, kitabu, vyote vya uongo, ila hamkupaswa kufanya hivyo. Mngetumia njia nyingine ili kujua ukweli. Ni kweli Mina ana mahusiano na Puto? Haya, mmegundua, mmeona madhara yake.
Ni kweli dada unachozungumza, lakini yeye mwenyewe aliamua kujithibitishia na ndipo aliamua kuhamia hapa kwa siri bila ndugu yake kugundua, na mimi alinishirikisha tu katika hili.
Sawa, wacha tusubiri maamuzi ya baba.
We vipi?
Kuna kitu nimekiona kule.
Muangalie kwanza hizo fikra zako tu, lione vile.
Hakuna jambo baya kama kuwaiwa. Bora niwahi mimi.
Kwa kuokoa muda, usipindishe maneno, sema tuanze na lipi.
Kikubwa ninachohitaji dada yangu afe kabla mimi sijauliwa, maana kile kiapo cha baba ni kibaya sana.
Kwa hofu yako ni kufa.
Na upo tayari kunipoteza?
Swali halizai swali, swali linazaa jibu. Ngoja nilishughulikie. Jina ni Posa na mama yake anaitwa nani?
Asnat. Vipi?
Mbona inaonekana kama kasharudi upande wa mama yake?
Mbona sijakuelewa?
Majibu yanaonyesha kwamba Posa amefariki jana usiku.
Nini?
Hapana mke wangu, mwanzo tuliharibu biashara kwa ajili ya kupishana kauli. Alafu kwa nini hutaki kunisikiliza mimi mume wako? Kinachotakiwa kusanya mahindi yote shamba, lakini pia hakikisha unawasimamia hao vijana wapeleke kwa mama. Mimi nitakuja huko baada ya siku 2, lakini nitapitia kwanza Morogoro mjini. Nadhani tumeelewana kwa makini kabisa. Natumaini hakuna kitu ambacho kitachoharibika.
Mina. Mina.
Vipi, kwani mshazika?
Tumeshazika? Hivi wewe unamchulia ndugu yako? Yungali uko hai? Una matatizo gani? Yaani sisi tunaomba Mungu Posa apone, wewe unataka afe.
Amna dada. Nilikuwa mbali kimawazo. Samani. Alo?
Mwenye hii simu amedondoka pembezoni mwa mtaro hapa Chang'ombe Unubini.
Vipi?
Puto naye ameanguka.
Sihitaji mtu mwingine yoyote alijue hili. Na nakuomba hili jambo ulihifadhi katika moyo wako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ninakuamini sana.
Sawa, lakini kwa nini tusimshirikishe hata dada? Kwa sababu kabla ya hili alinipa lawama mimi kwa hichi ambacho tumekifanya.
Haupaswi kufanya hivyo kwa sasa. Ukifika muda atajua.
Haya.
Unajua hata mbaya ana mazuri yake pia, na kwa hiki kilichotokea ndo nafasi yako kubwa sana ya kuitumia. Unaweza kusema kwamba nguruwe kafia kanisani.
Nahisi hauko tofauti na mawazo yangu. Unamaanisha tummalize?
Kwani wewe zumuni la haya yote ambayo tunayafanya si nyumba pamoja na mali zake? Tumepambana sana kuhusu Posa, imeshindikana. Sasa tumeamua kuhamia upande wa pili.
Unataka kuniambia wewe ndio umemdondosha Puto?
Ndo jibu.
Sasa tatizo kujua hapa hati ya nyumba anayo nani.
Mina,
Nakuja. Basi nipe muda kidogo. Sawa?
wewe unajua kuna mgonjwa kule na sijampa chakula mpaka sasa hivi. Ah, hebu bwana twende.
Wewe naye na mgonjwa wako. Pale nyewe nilikuwa nachukua maelezo ya mgonjwa huyu.
Wewe usitaki nikubadilikie. Tuondoke. Mbona unafunga mlango?
Samahani dada, nilipitiwa na usingizi. Kwa hiyo nikaona bora nirudishe mlango asije kaingia watu.
Leo ameweza kula chakula hiki?
Ndiyo, ila nilimsagia.
Unamsaidia?
Yaani namaanisha nilikuwa namlisha kidogo kidogo. Vipi Puto anaendeleaje?
Tumemwacha kwa mtaalamu ila bado hajapata nafuu.
Lakini kwa nini kila tatizo mnakimbilia kwenda kwa mganga? Kwa nini msingejaribu kwenda hospitali?
Wewe anakuhusu nini? Tena usione nimekunyamazia. Tena ukome, ishia hapo hapo, haya mambo hayakuhusu. Kwa sababu haya mambo yote umeyataka wewe. Kuona mmeleta vinazinazi vyenu pale na vipicha, nikawanyamazia wewe na uwe fala mwenzio humo ndani. Na wewe ndio umesababisha mpaka hali ya Puto kuwa vile.
Mina,
Ukweli usemwe bwana.
kama mgonjwa ameweza kula vizuri, mimi kuna sehemu nilikuwa nataka nikafuate hela yangu, ila sitokawia sana kurudi.
Sawa dada, basi naomba unisubiri tuongozane nikachukue mahitaji ya baadaye.
Haya, fanya haraka.
Kwa dhumuni unalolitaka hauwezi kufanikiwa.
Halo?
Hakikisha unalolifanya huyo puto asife.
Halo? Halo? Halo?
Mbona kuna mambo yanayoendelea ambayo mimi siyafahamu? Maana wewe ulinithibitishia kuwa Posa ameshafariki, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Utofauti uko wapi ikiwa nimeshakupa majibu?
Niligundua baada ya kwenda kuangalia hati ya nyumba chumbani kwake. Tena amekaa kabisa ananitazama.
Mimi sijai kushindwa katika tiba zangu. Hayo ni mawenge yako tu. Nikuhakikishie hataweza kuamka tena.
Kikubwa ninachohitaji huyo Puto afe. Nina maana ya kukwambia hivyo kwa sababu maneno huwa yanaumba. Na baba alishamtamkia Puto kuwa ili Posa apone lazima Puto afe. Kwa hiyo sisi inatakiwa tumuwahi ili muuaji aonekane baba.
Nimekuja kwa jambo moja tu kati ya haya mawili. Unipatie pesa taslim niliyokupa kwa ajili ya kununua TV, au nipatie TV niondoke nayo.
Mimi pesa kulipa hata sina. Na risiti nimeandika jina la Mina. Kwa kama wewe mimi naingia ndani uchukue.
Nimejaribu kujishusha na kujirudi, lakini bado huthamini. Yule bonge anakupa nini?
Wewe, kwani hapo unaongea na bonge au unaongea na mimi?
Sawa. Hebu rudisha moyo wako nyuma, tuzungumze vizuri. Mina, bado nakuhitaji.
Ah, hilo ndo loliacha. Aya, nenda nitakutafuta.
Niende tena?
Nenda nitakutafuta.
Mkango, usiniambie chochote kile. Ninachotaka mimi ni hela yangu. La sivyo nigee kitu chako chochote nikae nacho bondi.
Sasa Meja, wewe unajua kabisa nyumba zenyewe za kupanga. Tunaanza kupigana makelele kama wezi. Mimi na wewe hatutambuani mshikaji wangu. Tunafanya kazi sehemu moja. Kwa nini usingenisubiria tuje tuyaongee huko?
Hiyo isiwe tija ya kufanya na wewe sehemu moja, si kazi. Mimi ninachotaka mimi ni hela yangu, nifanye mambo yangu mengine.
Kwa hiyo mimi nilikwambia kwamba nakutapeli au nitakudhulumu? Mimi sio kwamba sina pesa. Sikia nikwambie. Mimi nina mambo yangu ya kufanya. Ila najua mshikaji wangu pesa yako mimi ningekupa tu, lakini sio kuja kunipiga makelele kama hivyo.
Mkango, hela yangu ina siku ngapi kwako?
Haina noma, ila kumbuka si binadamu mzee. Kuna leo na kesho. Fresh. Fresh. Ila kumbuka maisha tu mwanangu.
Sasa wewe pesa yangu inichanganye, demu wangu anichanganye. Wewe uliona wapi vitu kama hivyo?
Sikiliza nikwambie. Hicho ndio kitu pekee ulichokuwa umekiacha. Kinachokuchanganya wewe kwenye akili yako sio hiyo pesa. Mimi najua ni mapenzi. Anayekuchanganya wewe ni demu wako.
Yaani kivipi? Mbona sikuelewi?
Mademu vicheche kama wale. Kwa dunia hii tulionayo sasa hivi, demu hawezi kutulia bila ya kumfunga.
Kango, kama umeongea kitu hivi, yani kama nakuelewa, hebu nifafanulie kidogo na mimi nielewe. Unajua mimi vitu hivyo sina uzoefu navyo.
Meja, mimi nilikuwa na demu zaidi ya demu wako. Demu atulii, demu kicheche, yani kavurugwa vibaya mno. Lakini ninachokuambia, yule demu nilichokuja kumfanya sasa hivi ametulia kidogo tu. Mkango bei, Mkango bei, Mkango bei. Oye, katulia kama maji kwenye mtungi. Yani aambiwe asikie.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata mimi Mina naweza nikamfanya akanielewa kabisa, akanisikiliza na asinipinge chochote ninachokisema?
Mimi najua kilichokuwa kinakuchanganya wewe. Utindi wa ubongo unakuwa kama unaruka. Unajua mapenzi yanaumiza sana mzee. Mimi najua hicho. Ila sasa ngoja nikwambie. Yule demu anakuja anatulia vizuri kabisa. Kama uko tayari wewe sema.
Sawa, sasa mimi hapo unanisaidiaje ndugu yako? Unajua mimi ni ndugu yako Mkango.
Ah, sasa hivi unalijua kama mimi ndugu yako.
Samiane bana.
Wewe fala kweli.
Mina, una tatizo gani wewe?
Wewe, nimekwambia fanya mambo yako na ukome kunifuatilia. Haya mambo ya kifamilia wewe yanakuhusu nini?
Hasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Na ikiwa nimekuuliza tu.
Nimekwambia fanya mambo yako. Umenielewa sijui? Sasa wewe endelea kuniuliza, nitakupiga na kitu kizito afu ushindwe kuamka. Sio kaa kwa kutulia.
Hivi hapa niko wapi?
Kuna matatizo alikufika. Umeokotwa pembezoni mwa mfereji. Na kuna wasamaria wema waliokuleta hapo kusudi nikutibie. Kwa tulia kwanza.
Nimekuletea kichwa kimzee. Si unajua?
Unahusiana nini na deni langu? Na kwa nini hujanitafuta mpaka nikutafute?
Mimi kila kitu nakifahamu, lakini ni pilika pilika tu za kidunia na ndio maana ukuona nimetokea tena. Ila jambo lako nitaliweka sawa. Na huyu shida yake kubwa alionayo ni kama ile shida yangu ambayo unisaidia mwanzo. Kwa hiyo naomba umfanyie vile vile kwa ubora zaidi.
Hakikisha pesa yangu mnilipa.
Mimi nitamaliza kila kitu, sijali.
Jina la mwanamke wako anaitwa nani?
Anaitwa Mina.
Mina. Mama yake?
Anaitwa Asnati.
Haya. Subiri.
Oya, huyu jamaa ana kazi mbovu, atakusaidia kila kitu.
Ina maana kuridhika kwa ulichokifanya mpaka unaamua kunizalisha kwa sababu ya mwanamke wangu.
Tulia! Wewe vipi baba? Wewe usiniletee uchizi ujue. Sawa? Hapa kila mmoja kaja na shida zake. Pambana na hali yako. Unataka kutoboa toboa? Oh, mwambie wewe, nijue vizuri.
Oya, wewe una matatizo gani? Chizi au una utindio wa ubongo?
Nisikilize, usinichukulie poa. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya utanisahau katika maisha yako.
Oya, sikiliza bro. Hii ni ofisi ya watu, wanakuja watu kama sisi kwa ajili ya kutatua matatizo yao. Mkianza kuleta kurupushani kama hizo unakuwaje? Wewe ni kama unaweza kumharibia nani biashara yake?
Nisikilize kaka, sikujui unijui. Nadili na huyu hapa.
Nitakutoboa toboa babu wewe. Tena nakutamani, yani shukuru tu tuko sehemu za watu.
Sikia kaka.
Nyie. Jamani, naomba tuheshimiane. Hii ni sehemu yangu ya biashara. Kama tofauti zenu huko. Aya, shika. Maelekezo kama ya mwanzo.
Ah, kama vile.
Alijaishia hapa, nitakutafuta tu.
Sema wewe, wewe. Wa
Jana na ndio mwenyewe chizi sijui kajikojolea. Ondoka.
Ina maana msaada wote nilikuwa nakupatia sio kitu kwako Mina. Ni bora ungekuwa umechanganya mwanaume mmoja. Wote wawili.
Sikia nikwambie, ukitaka kunichunguza wala hatuwezi kufika. Mbona mimi najua mambo yako mengi tu. Ulishawahi kuona hata siku moja nakuletea utofauti wowote?
Hata kama ila sio waziwazi kiasi hiki. Na kwa uthibitisho zaidi, hadi jina lako amelitaja ni Mina, na nikamuuliza la mama akasema Asnati.
Hayo ni ya kawaida. Na usitaki kuchanganya mambo. Mbona mimi nimekuta message kibao tu kwenye simu yako za Tunukombo. Tena anasema oh, mimi nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Sasa kuanzia leo, wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, tusifuatiliane. Tukikutana tudili mimi na wewe tu.
Sawa, hamna shida, nitakutafuta baadaye.
Nilikuwa najiuliza ni mganga gani anamtumia message mwanamke wangu. Kumbe ni wewe. Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Alafu unajifanya unanitibia tibia tu. Jinga wewe.
Meja, wewe sio kufanya vitu kama vile mshikaji wangu. Mimi sikutegemea kabisa. Kumbuka ile ni ofisi ya watu. Alafu mambo ambayo unaenda kuleta pale, hata kama una kisa na mtu, ukotakiwa kuleta ugomvi, alikuwa na uwezo hata kukushtaki na akakufunga. Ule ni upumbavu ambao umeuleta mshikaji wangu.
Babu, mimi nimekuelewa. Ninachosema mimi kitu hichi kimoja. Hii dawa isipofanya kazi, pesa yangu unanirudishia wewe, kwa sababu mimi yule mganga simfahamu. Na wewe ndio umenithibitishia kuwa yuko vizuri. Sio unanielewa ninachokisema?
Kwa hiyo utakwambia wema wangu tena mimi uniponze. Nimekupeleka kwa sababu ya matatizo yako na kuonea huruma kama familia yangu. Mimi nakuchukulia ni mshikaji wangu kabisa. Yaani leo hii dawa isipofanya kazi, yaani mimi nikurudishie hela wewe, nikurudishie hela. Akili yako inashindwa kufanya kazi kwa haraka kwa nini?
Ah, yule amezingua babu. Yule amezingua, alafu yule jamani chizi, ana akili. Anakuelekea mimi kuhusu Mina, nitampoteza. Yaani mimi sina masiara. Babu, mimi Mina namhitaji. Tena namhitaji sio kidogo, mpaka nimefanya maamuzi ya kuja huku Mina mimi namhitaji. Sasa ninachokuomba ndugu yangu, pesa yangu isiende hivi hivi. Pale tunaganga njaa, hakuna tunachokipata. Umenielewa sijui ninachokizungumza? Kwa pesa yangu ikipotea hivi hivi, nitakuona na wewe ni snitch kwa upande wangu. Nahitaji pesa yangu irudi kama idawa haitofanya kazi. Yaani mimi siongei sana, ni hapo nishamaliza. Nafikiri umenielewa.
Meja, wewe sio kuniambia mimi maneno kama hayo bwana. Yaani mimi umenisababisha naenda kuingilia ugomvi ambao mimi haunihusu. Tunaanza kugeuka mabondia tena kwenye ofisi za watu, tunaanza kujicholesha. Mambo gani ya kipumbavu kama yale? Sikiliza. Weka jaziba zako zote unazoweka. Weka makasiriko yako yote unayoweka wewe. Lakini kimsingi yule mganga pale kuna vitu ameshindwa kutuambia kiundani zaidi kwa sababu ya utoto ambao umeuleta. Mimi ndo nakwambia sasa, kwa sababu mimi nishai kufanya kazi kwake namjua. Siwezi nikakupeleka sehemu mbovu mimi. Hiyo dawa inatakiwa uitumie leo, isipite leo. Mafanikio yake ndio utayaona. Ila ukileta makasiriko yako hautaweza kuona mafanikio yoyote. Na ukitaka kunifanya mimi eti oh, sijafanikiwa, sijapona nilipe, wewe tutakuja kupigana mbele za watu kama kuku majogoo. Mimi nakwambia ukweli. Usiniletee huo upumbavu wako. Kuwa muelewa bwana, muda mwingine tutakuja kuumizana.
Kaa ukijua hela yangu isiporudi, nazana wewe. Yaani wewe utageuka kuwa Mina.
Haina shida.
Mina. Wewe Mina wewe. Mina. Yuko wapi huyu?
Za saizi.
Sasa hizi nini? Mimi nakuuliza yuko wapi huyu?
Uliza mlango ule.
Yuko na akili wewe dada. Mimi nakuuliza vitu vya msingi afu unaniambia niulize mlango. Sasa nisikilize. Naomba umfikishie salamu zangu. Maana mpigia simu hapatikani.
Mtafutane kama mlivyotafutana wenyewe huko awali.
Una akili wewe.
Mimi sio na akili na ningegombana na mlango ule.
Kwa ninachofikiria kwa sasa ni kusitisha zoezi la kukusaidia kwa sababu bado haujatulia kabisa.
Sasa swala langu mimi la kutulia na mambo nilokuambia yanaingiliana vipi? Wakati tayari tumeshaongea kwenye simu, mbona unapenda kurudia mada? Ninachohitaji kujua Puto yuko wapi?
Kuna vitu ambavyo vinavyoendelea kwa sasa sivifahamu, vinahitaji muda.
Yaani nikupe muda ikiwa ili jambo wewe mwenyewe unaliweza tena kwa urahisi tu.
Kuna simu iliingia, ilinihitaji nisimamishe zoezi la kummaliza Puto. Kwa hiyo nilifanya hivyo ili nipate muda wa kumjua na kujipanga upya.
Japo sijajua huyo mtu atakuwa ni nani. Ila ili swala la Puto na kuachia wewe kama ulivyosema nikupe muda. Lakini swala la Posa niachie mimi, maana wewe nahisi lishakushinda.
Karibu kaa kwa hapa.
Asante.
Wewe vipi?
Mbona kama shari mzee, inakuwaje?
Meja nimemkuta.
Meja hayupo.
Sasa nisikilize. Mwambie hivi, popote pale nitakapomkuta, ama zangu ama zake.
Nisikilize vizuri, ni bora ukaachana na mambo kabisa kwa sababu hayana faida yoyote. Alafu ukiangalia sisi ni vijana, watoto wa kiume, inatakiwa tuhangaike kwa ajili ya kutafuta pesa, sio kwa sababu ya kugombana, kwa sababu ya mapenzi.
Usilolijua ni kama usiku wa giza. Naomba unyamaze.
Mimi naona kama ushamba. Unajua mtoto wa kike ni kiumbe pekee ambacho anaweza akapendwa na wanaume hata 10, alafu yeye asimwaze hata mmoja. Kwa hiyo mimi naona unafanya mambo ya kitoto sana mshikaji wangu.
Kwa hiyo hili jambo unalichukulia kirahisi rahisi, si ndio manake? Acha ujinga wewe.
Mina,
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
wewe mbona ubadiliki tu? Lini utaacha mambo yako?
Wewe nayo ushaanza. Na ulijuaje kama nina njaa? Asante sana mpenzi wangu.
Sihitaji unishukuru. Nadhani unafahamu nafanya haya yote kwa sababu gani.
Weka dawa Meja hiyo. Sasa dawa nyingine utakuacha nini? Weka yote kwa sababu hiyo dawa ukiweka fresh ndio kazi inafanya fresh. Hapo sawa.
Ili kutegua hilo tego ni lazima aanze kula yeye kwanza.
Kula kidogo mpenzi wangu.
No, usijali, mimi nimeshakula kazini.
Kula bwana, utie baraka kidogo.
Oya Meja, Meja. Sikia, kama upo kwa huyo demo ondoka chapu. Fanya haraka uondoke. Mchizi amekuja na jazba na kutafuta.
Nini?
Vipi?
Ah, kuna oda hapa nimeagizwa toka asubuhi. Wacha nikapelekee faster.
Bwana.
Usijali, tutaonana baadaye sawa?
Ina maana jambo langu hutaki kulitimiza wakati miaka sasa imepita. Hutaki.
Mzee, bado nakumbusha ya nyuma ikiwa tushamaliza.
Kipi ulichokitekeleza kati ya vile nilivyokuambia? Nimekupa hati ya nyumba hii, lakini sio hati tu, pamoja na mtoto wangu nimekukabidhi wewe.
Baba, ila nilikwambia mimi nampenda Mina, lakini wewe umeniozesha Posa. Sasa naomba unisikilize. Kitu ambacho unataka mimi nikifanye, siwezi kukifanya.
Kwa nini ulikubali kufanya mapatano kati yangu mimi na wewe? Au kwa kuwa nilikufanikishia kwa kila ulichokuwa unakihitaji? Nadhani unaujua vizuri upande wangu wa pili wa shilingi. Sasa nakata maneno. Ninachohitaji Mina auawe.
We Mina, unafanya nini humu? Na wewe ulishasema kuwa Posa sio ndugu yako. Na hicho ulichoshika ni nini?
Hivi nikwambie mara ngapi kwamba mambo yetu hayakuhusu? Eh?
Wewe sio ndugu yetu na wala hatujachangia damu. Mambo mengine yakupite.
Posa iko wapi?
Huyo nyuma yako nani?
Mwanangu, kuanzia sasa umeshapona na umekuwa mzima kabisa. Kwa maana hiyo uko huru kufanya mambo yako yote.
Wewe. Kwa nini nisinge kuingia aibu kabla kufanya upumbavu wako? Na hisi ungekuwa una hofu. Yaani wewe ni wa kunichanganya mimi na mganga?
Puto, unazungumzia nini?
Mshenzi sana wewe. Ili jambo sio la kificho. Wewe ni kutembea na mganga Tovu na alikupigia baada ya kuondoka ule mpuzi wako Meja. Hivi una kitu gani katika kichwa chako?
Ah, hakuna ukweli kama huo. Yeye mwenyewe alikuwa ananitaka.
Msaada.
Shakira.
Msaada.
Shakira. Umekumbwa na nini?
Mina amenipiga.
Mina?
Umefuata nini chumbani kwangu? Ah, Shakira. Shakira, Shakira. Sihitaji kukuona wala kuongea chochote na wewe. Ondoka. Nimekwambia ondoka. Shakira, pole.
Vipi mamtu? Mbona uko haraka sana? Unaelekea wapi sasa?
Kuna mtu namwahi mara moja.
Imekuwa kitu kizuri mpenzi wangu. Leo nahitaji nikufanyie kitu kikubwa. Pengine sije kukufanyia toka tumeanza mahusiano mimi na wewe. Nataka nikutoe out, nikupeleke Kimbao Bar, tukanywe, tukafly, tukaenjoy. Yaani ikiwezekana tulale huko huko tuje kesho.
Hapo umejikanyaga. Tena umeingia kwenye tobo ambalo nilikuwa nalitaka.
Mbona siku ile tobo tena?
Kaa kwa kutulia. Tena ukiwa hivyo hivyo umesimama. Hivi wewe unawezaje kumloga mtu ambaye yeye ndio mmiliki wa hizo dawa?
Mina, hebu jaribu kuniweka wazi. Unafumba fumba maneno mimi nakuwa sikuelewi.
Nina sababu gani ya kukufumba? Kwanza sikuogopi hata kidogo. Wewe si ndio umeenda kuniloga kwa mganga Tovu ili niwezezeta kwenye mapenzi yako. Ukajua unanikomoa. Sasa nisikilize. Pale umeingilia mlango wa kutokea. Yaani zunguka kote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini yake. Kote huko mimi nina chata langu kwa waganga wote wananijua. Umenielewa? Nina vibali. Sasa hakuna jambo utakaolifanya kwangu lisifike, linafika mazima baba.
Wewe mambo ungekwambia nani? Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mina, subiri kwanza. Unanichanganya bana, mimi nakuwa sikuelewi. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umepewa cha kutafuna ili nikusikilize tena, si ndio? Rudi. Mpumbavu.
Ndugu yangu, hapa palipofikia panatosha. Kama msaada nimeshakuonyesha mkubwa sana rafiki yangu.
Unataka kusema nini? Mbona sijakuelewa?
Ili jambo kadri siku zinavyozidi naona linazidi kuwa kubwa. Nachokuomba, acha tu nirudi nyumbani nikafuatilia na mambo yangu na mimi. Kama utanihitaji nitakuja.
Kwa nini usingesubiri kwanza mpaka hali yako ikae sawa, alafu ndo uondoke?
Hapana, nisije nikafia hapa. Ndugu yako sio muelewa.
Sawa, siwezi kukuzuia, ila kwa ulionitendea nashukuru sana. Ila kikubwa ninachokiomba, usiache kunisaidia pale ninapohitaji msaada wako.
Nisikilize, sikuja hapa kwa maneno matupu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutingua kauli kuwa kiendacho kwa mganga akirudi. Naomba pesa yangu niondoke.
Mbona ueleweki wewe? Na dawa sio chumvi, hawezi kufanya kazi kwa muda huo huo.
Acha habari zako wewe. Hata ingekuwa mwaka mzima isingefanya kazi. Kwa sababu yule mwanamke mimi kanifungukia vitu vingi sana. Na amejua jua vipi kama mimi nilifika hapa. Na kingine amefahamu vipi kwamba ile dawa kuitengua ni lazima mimi nianze kula ndo afuate yeye. Sihitaji kuongeza chochote kile zaidi ya kunilipa pesa yangu. Nipatie pesa yangu niondoke. Sina muda wa kupoteza babu.
Huwezi jua, huenda rafiki yako akamwambia, maana yake anafahamu fika matumizi ya ile dawa.
Babu, sawa, wewe nipatie hiyo pesa yangu afu hilo swala ndalifuatilia baadaye. Nipatie pesa niondoke.
Nenda, ila hiyo pesa inarudi hapa hapa.
Babu, mimi sidanganywi kivo. Afu mimi ni mtoto wa mjini. Hayo mambo wafanyie wakuja.
Mtoto wako ameshapona. Hivyo naomba kuanzia sasa makubaliano yangu mimi na wewe tuyavunje na nyumba yako na kurudishia.
Mimi na wewe makubaliano yetu hayawezi kuvunjika kirahisi kama unavyofikiria. Na kuhusu binti yangu nimemponyesha mimi mwenyewe.
Kivipi? Ina maana wewe ndio uliyempatia ule ugonjwa?
Ndiyo. Ila kuwa makini, kuna watu wanakufuatilia. Na hii iwe siri yako. Lakini jambo langu lazima utimize.
Iko unachokifanya hakiko sawa kabisa. Na mimi sio adui yako, ila ni msaada mkubwa sana kwako. Na hiyo hati unayoiba haupaswi kufanya hivyo kwa kuwa ni haki yako. Kuna mengi ambayo yamejificha uyafahamu ndugu yangu. Unakosea sana. Unakosea. Hapa nahisi kama kuna mambo yanaendelea. Haiwezekani nione vitu vya ajabu ajabu. Mara malumbano ambayo hayajulikani yanatokea wapi. Kuna cha kufanya kabla hajafika makubwa. Kwa nini mnapata tabu ya ingia toka? Ikiwa mnamjua mtu mwenyewe ana mambo mengi, simwachane naye.
Hilo jambo ni gumu sana kwa upande wangu. Ameshakula pesa zangu nyingi na nimepoteza muda wangu mwingi sana kwa upande wake.
Kaka, muda na pesa katika dunia hii ni vitu vya kila itwapo leo. Yatakuja kukukuta makubwa zaidi ya huo muda unaoongelea. Kuchukua hiyo TV sio suluhisho. Ni bora umsubiri mwenyewe. Utapata kesi usiotarajia.
Umeongea mengi sana lakini msimamo wangu uko pale pale. Sasa basi umwambie usimwambie, lakini mimi ndo nimeshafika na ndo nimeanza kuchukua vitu vyangu.
Hivi huyu mzee dhumuni lake ni nini hasa? Kama vitu vyake nimemwambia namrudishia, na isitoshe mtoto wake ameshapona, kwa nini ananilazimisha nimuue Mina ikiwa ni mtoto wake wa damu?
Nilishakupa taarifa kabla ili kutokea. Hauwezi kunizalisha mimi mbele ya mganga. Na ikae akilini kwako kuwa wewe hauniwezi kwa chochote kile. Kaa mbali na Mina. Hapo tu nimekugusa, unatoka vidamu hivi. Sasa sijakupiga. Mpuzi wewe.
Kiukweli baba, nimepambana nimeshindwa. Mimi naona hii ndoa tu niache.
Haiwezekani. Kumbuka ukoo wetu ni haramu kuchanganya damu, na mimi sitaki kabisa ndoa hii ivunjike.
Lakini kama fedha tayari tumeshapata, ya nini kuizidisha babangu? Eh?
Mimi nitahakikisha ndoa hii inakaa sawa.
Sawa. Lakini Puto mimi anaonekana anipendi. Tusimlazimishe.
Sasa kama ndio hivyo, basi wewe rudi nyumbani ili ujiweke sawa.
Mimi naona kwa hilo bora niendelee kubaki hapa hapa mpaka nipate mwafaka wa hili jambo.
Binti yangu, hata ukiwa nyumbani, wewe unarudi pale nyumbani, mwafaka unaweza ukapatikana tu. Hofu yako nini juu ya hilo?
Sasa ile ahadi nilokuahidi, unipe muda tufanye kazi kwa weledi, ndo huu muda wake. Hapa nataka umjue mbaya wako anayesababisha mazonge mazonge.
Hilo ndo nilikuwa nalitaka kwa muda mrefu tu. Maana nilikuwa najiuliza haya mauzauza yanatokea wapi ikiwa wewe upo.
Tulia sasa, acha maneno maneno, tufanye kazi. Uko tayari kumuona mbaya wako?
Hicho ndicho kilichonileta hapa. Mbona sioni kitu?
Una uhakika na unachokizungumza
Hamna ninachokiona hapo.
hapo? Je, bado huoni?
Naona giza tu hapo, hamna ninachokiona. Eh? Mganga Tovu. Mganga Tovu. Mganga Tovu, nini kimekuta? Wewe umepatwa na nini? Mganga Tovu! Puto, Puto. Wewe vipi tena?
Kinachokushangaza ni nini? Ikiwa yote haya umeyataka wewe,
Sasa mimi nimeyataka yapi? Eh? Na huo mbandeji uko kichwani mimi nimesababisha nini? Tena usiniletee mapya. Ya kwangu mwenyewe ananishinda.
ulishindwa kuonesha msimamo kati yangu mimi na mwanaume wako Meja mpaka yakatokea haya. Eh?
Wewe mbona ulishindwa kuonyesha msimamo kati yangu mimi na dadangu? Au kwa sababu nimekunyamazia kimya? Na hivi yule Meja akakudhibiti wewe vipi? Na limwili lote hilo. Huo Meja akakudhibiti vipi wewe?
Unajua kuna muda natamani kukueleza ukweli wa vitu vizito vilivyojificha nyuma yako, ila nashindwa. Ila kaa ukijua mimi ndio mtetezi wa kifo chako.
Unasema nini wewe?
Nasema hivi, mimi ndiyo mtetezi wa kifo chako.
Mwanangu, mimi sina muda wa kukaa.
Naomba uniuzie hii TV, ile itakayopatikana utaniingizia kwenye simu yangu.
Mbona ghafla ghafla sana? Sikuelewi.
Hamna, mimi nataka niende zangu shamba mara moja. Na kuhusu masuala ya biashara utafuta dogo atakusaidia pale kipindi ambacho mimi nitakuwa sipo.
Meja, hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya alafu mimi nisikijue. Unamhofia Puto. Na unamhofia kwa sababu umempiga. Kumkimbia sio suluhisho.
Wewe umejuaje?
Hapo nitakuwa narudia tu. Kitu cha kukushauri, natakiwa uchukue maamuzi ya kiume. Kwa sababu hata nilichokushauri mimi uende kwa mganga kwa ajili ya kumdhibiti hakitasaidia. Kwa upelelezi wangu ambao nimeweza kuufanya, yule binti ni mshirikina sana. Kwa kitu ambacho nilichokuwa nakiomba uachane naye. Kwa vitu ambavyo ulivyomfanyia vingi vingi, kama angekuwa ni mtu wa kubadilika, mngefanya maendeleo makubwa sana. Lakini zaidi tu amerudisha maisha yako nyuma na hakuna lolote ambalo umelifanya. Badilika bro.
Sawa. Basi nakuomba ulizingatie hili swala la TV. Nisaidie ndugu yangu.
Mzee Njugu, hili jambo limekuwa gumu sana kwangu, tofauti na yale ya nyuma niliyokuwa nayatekeleza.
Hilo limekuwa gumu kulingana na mtu uliomshirikisha, na wakuwa amesubiri kwa muda mrefu sana.
Sasa nishauri kitu mzee mwenzangu, nitumie njia gani nyingine ya haraka ili hukumu isije kunikuta?
Inatakiwa hilo jambo lifanye wewe kwa mikono yako, maana dawa zote ulishakabidhiwa, na ikipita leo jambo likashindikana, damu yako itahusika.
Hapana, haiwezi kufika huko.
Kuwa makini, mtego uliotega utakugeukia mwenyewe.
Oya, huyu jamaa yako yuko wapi?
Ni yale yale au kuna mengine ambayo yanafanya tusisalimiane? Ikiwa nyinyi ni wanaume, natakiwa muyamalize. Inawezekanaje mwanamke mmoja akawachanganya nyote wawili alafu mnapumbazwa akili mnakuwa kama watoto wadogo? Kwa nini?
Umeelewa swali langu vizuri, lakini mbona unalopoka lopoka vitu vingi tofauti na swali?
Nimekwambia huyu jamaa yupo. Na nimekupa hizo taarifa kwa sababu najua nini ambacho kimetokea before. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine ambazo wewe unazijua tofauti na hizo ambazo mimi nimekupa, sijui. Lakini nyinyi ni wanaume. Kwa nini mgombane kwa sababu ya mapenzi? Kwa nini mgombane kwa sababu ya mwanamke awachanganye akili yenu? Achaneni na hivyo vitu, yamalizeni nyinyi wanaume. Wanawake wapo wengi sana. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako bro.
Hayupo ndio jibu la swali nilokuuliza. Hivyo mpe taarifa kuwa nimepita kwake nimemkosa.
Nenda zako huko.
Mara ya kwanza nilikukimbia kwa sababu ulikuwa unaniambia vitu nusu nusu. Ila kikubwa kilichonileta ni kutaka kujua haya mauzauza ninayoona kila siku nani anayesababisha na kila kitu kinachoendelea uniambie.
Jambo liloingia ni kubwa sana na lilikuwa linahitaji mganga mwenye uwezo kuchimbua kama mimi. Kile unachokiona kimesababishwa na upande wa familia yako, na usipokuwa makini kuna mtu atadondoka, na si mtu tu, tena ni mtu mkubwa sana katika familia yako.
Mbona kama unanifumbia mafumbo? Hebu fumbua ili nijue.
Hili jambo nalifahamu muda mrefu sana, ndilo lililosababisha mganga Tofu kupoteza maisha. Hakuwa makini, kwa maana yeye alikurupuka,
Unataka kuniambia kuwa Posa ndo amesababisha yote haya?
sio yeye. Huyu ndo anasababisha kila kitu,
Baba,
hata kifo cha marehemu mama yenu amechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Nitakutibia. Umeona dawa? Iweke kwenye kizingiti cha mlango. Hakikisha anaitambuka. Kuwa makini. Unaweza ukaenda.
Maisha unaoishi mdogo wangu sio. Badilika. We mambo yangu yanakuhusu nini? Na mbona unapenda sana kunifuatilia? Tatua kwanza matatizo yako, ya kwangu huyawezi. Mimi ni msaada mkubwa sana kwako. Ila ipo siku au saa utakuja kulitambua hilo. Na mimi kilichonileta hapa sio swala la mume wangu tu, ila kukulinda dhidi ya mabaya yanayokuzunguka. Wanaume ni watu wa kubadilika badilika. Kwa hiyo kuwa makini kwa unachokifanya, kina mwisho. Naomba Mungu huo mwisho uwe mwema. Naomba niache, sina muda wa kuongea. Subiri. Alikuja Meja hapa akavunja mlango wako na kuchukua TV. Na nilipojaribu kumueleza akashindwa kunielewa. Hivi Ukenge ananitafuta nini mimi? Ngoja.
Sema kiuhalisia hiyo hela ni ndogo sana. Mimi nafikiri ungeongeza hata shilingi 40,000 kwa sababu kama unavyoona TV yenyewe haina kipengele chochote yani. Bado nzima kabisa. Na jamaa mwenyewe ameamua kuiuza kwa sababu tu ana shida. Lakini bila hivyo asingeiuza, angebaki nayo ghetto.
Shida sio kipengele, shida ni hiyo 40,000 ya kuongezea.
Lakini chombo bado mma kabisa, sawa. Toa hiyo hela, mambo yasiwe mengi basi. Mzigo huu hapa, mzigo mma.
We dada, una akili sawa sawa? Unanunua TV hapa ni dukani? Hebu na wewe nige TV yangu. Mnaona rahisi kumiliki TV eh? Mwenzani nilipepewa na feni siku nzima.
Kaka samahani, baadaye.
Na uage kweli? Wewe unafanya masiara nini kumiliki kitu kama hiki? Tafuta cha kwako ndo uuze na wewe.
Dada, mbona unakuwa una ustaarabu wewe? Yaani unakuja unakuwa una hekima hata kidogo. Na kama hiyo TV ni ya kwako utanihakikishia vipi? Mbona umekuwa una busara?
Mtafute aliyekupatia ili akuaminishe. Mimi wala sina muda huo. Umenielewa eh? Na mimi sio kichaa mpaka kufika hapa. Kikubwa wewe tafuta tu sentensi nzuri ya kumuelezea. Upo? Maana wewe ukipewa amri na mwanaume mwenzio unaitimiza. Tuambie vizuri. Mwewe.
Vipi mzee, mbona umegeuka haraka?
Unajua nimetafakari sana kwa ulichoniambia. Nimeona bora nirudi nitulie tu nifanye mambo yangu.
Sasa hayo ndio maamuzi sahihi. Cha msingi natakiwa utulie na utampata mwanamke ambaye anajielewa.
Kuhusu hayo tuachane nayo. Mimi nimepitia ile TV nipeleke geto kwangu.
Sasa yale maagizo ambayo uliniachia Meja, mimi niliyafanyia kazi na nikafanikisha. Nikampata mteja, lakini kipindi ninapotaka tu kumuuzia, si akatokea Mina mzee. Mina akadai ile TV ni mali yake na muhusu. Akaanza kubwata sana na mimi kuogopa ile mizozo nikaona isiwe mada. Akaichukua ile TV, ila kitu ambacho alichodai alisema akifika Meja tu mwambie anicheki.
Poa, achana naye, nitajua nini cha kufanya.
Sasa mbona umekubali kiharaka sana Meja? Wewe mimi nakujua vizuri mshikaji wangu. Kuna nini hapa?
Nahitaji unisindikize kwa mganga, nikamrudishie ile hela nilochukua baada yake kutokufanya kazi.
Ah. Unajua Meja wewe umenishinda tabia kabisa. Kwa hiyo ulienda kwa mganga ukadai hela.
Kuna kitu gani tena binti yangu kimekupata?
Hivi baba, tumekukosea nini sisi wanao? Na kama uliamua kuyafanya hayo uliyofanya, kwa nini uliamua kutuleta duniani? Na kijana wa watu maskini ya Mungu amekukosea nini mganga Tovu mpaka umeamua kumuua?
Mwanangu, una maana gani? Mbona unaongea maneno mazito haya?
Wala sio mazito kuliko hiyo siri ulioibeba.
Mwanangu, hii dunia ina mambo mengi sana, na haya yote niliyoyafanya ni kwa maslahi ya maisha yenu ya sasa na ya baadaye.
Kwa kuwaumiza wengine ina faida gani?
Awali ya yote, mama, naomba kwanza unisamehe sana. Naomba unisamehe sana mwanangu. Niliyafanya yote haya ni kwa sababu ya cheo katika ulimwengu wetu wa giza.
Unataka kuniambia ulijiingiza kwenye ushirikina?
Ndiyo, haya yote ni katika hali ya kuwalinda, na hata kifo cha marehemu mama yenu mimi ndio mhusika. Nilifanya hivyo ili cheo kidumu, na hata Puto sio aliyomdondosha Posa, ni mimi. Hata mauzauza ulikuwa unayaona mwanangu, yote niliyafanya mimi, baada ya Puto kushindwa kutekeleza maagizo tuliyokubaliana ya kukuua wewe, baada ya kumpatia nyumba na kumuozesha binti yangu Posa.
Baba, nimekukosea nini mimi? Na mama alikosea kitu gani kwako?
Kuhusu kazi ulionipa, kuanzia leo siwezi kuifanya. Na mtoto wako ni mzima wa afya. Alafu wewe kuanzia leo hii kaa mbali na maisha yangu. Kenge wewe.
Baba. Baba.
Mzee.
Baba. Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Mzee.
Baba.
Mzee.
Baba.
Baba. Mzee.
Baba.
Mzee. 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 Baba.